Habari za leo, muuzaji bora kabisa kwa kutokea. Karibu kwenye Chuo cha Mauzo, programu maalum kwa ajili ya kujenga wewe kuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea, ili kuweza kukuza mauzo na kuweza kuongeza ushawishi kwenye kile ambacho unakifanya. Mimi ni kocha Dr. Makirita Amani, daktari wa binadamu, kocha mafanikio, mwandishi na mjasiriamali, na leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kufikia wateja 100 kila siku. Jinsi ya kufikia wateja 100 kila siku. Sasa rafiki yangu muuzaji, iko hivi. Huwezi kufa njaa kama una wateja wengi. Kwenye biashara huwezi kufa njaa kama una wateja wengi. Na changamoto ya kwanza inayosumbua biashara nyingi ni kukosa wateja, kuto kujulikana. Sasa ili kwenda kutatua hilo na ili uweze kuwa muuzaji bora na uweze kufanya mauzo makubwa, na kwenda kukushirikisha mkakati wa wewe kufikia wateja 100 kila siku, na katika wateja 100 utakaowafikia utaweza kuuza zaidi. Jambo la kwanza kabisa ni kuomba rufaa. Kuomba rufaa maana yake ni kwa wateja ambao unao, unawaomba wakupe wateja wengine. Kuna wateja ambao tayari wananunua kwako sasa hivi, wanakukubali sasa hivi. Waombe, nani mwingine ambaye anamfahamu ambaye anaweza kanufaika na hiki tunachokifanya kama unavyonufaika wewe. Hiyo ni hatua ya kwanza muhimu sana kuifanya. Jambo la pili ni kutembelea wateja kule walipo au kufanya visitations. Hapa unatembelea kule ambako wateja unawalenga wanapatikana. Na kwenye ushawishi wa kibinadamu, kukutana na watu ana kwa ana huwa ina ushawishi mkubwa kuliko njia nyingine yoyote. Najua kwenye zama za mitandao, unaweza kutumia mitandao ya kijamii, ukatuma message, ukapiga simu, lakini ile hali ya kukutana na watu ana kwa ana ina nguvu kubwa kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo kukutana na watu ana kwa ana. Njia ya tatu ni kupiga simu. Kupiga simu kwa wateja. Sasa japokuwa kukutana na watu ana kwa ana ina ushawishi, lakini changamoto ya muda sasa. Kwa siku hata ukisema ufanye kazi masaa 24 utafikia watu wangapi? Huwezi kufikia watu 100 kwa siku. 200, 300 huwezi. Lakini simu inarahisisha, sababu kutembelea watu na kufanya utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna muda hapo, kuna gharama. Lakini simu ukikaa sehemu moja unaweza ukapiga simu 100, ukapiga simu 200 kulingana na uwezo wako wa kupiga simu. Kwa hiyo njia nyingine ya kufanya kufikia wateja 100 ni kupiga simu. Watenga wateja wako ambao utawapigia simu ya kila siku. Hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ni kutumia mitandao ya kijamii na maudhui. Mitandao ya kijamii, maudhui na jumbe mbalimbali. Hii pia ni njia nyingine ambayo unaweza kuwafikia wateja kwa wingi zaidi na kwa urahisi zaidi. Na katika zama hizi ambazo kila mtu anatumia simu, anatumia mitandao ya kijamii, unaweza ukakutana nao kwenye Facebook, Instagram, WhatsApp. Kokote ambako watu wapo unaweza ukawafikia kule na wakajua kuhusu biashara yako, ukawashawishi wakanunua. Hiyo ni njia nne muhimu kabisa. Na njia ya tano ni matangazo ya kulipia. Matangazo ya kulipia haya yako ya aina mbalimbali. Kuna matangazo ya kwenye vyombo vya habari ambayo tumeyazoea, radio, TV, magazeti, mabango, kadhalika. Alafu kuna matangazo pia kwenye mitandao ya kijamii. Unalipia Facebook, una sponsors ad kwenye Facebook, kwenye Instagram na kwingine kote. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ambayo pia unaweza ukatumia kuwafikia wateja na wakajua kuhusu biashara yako. Ile wateja ambao washanunua kwako au wateja ambao hawajawahi kununua kwako, lakini ni njia ambayo inaweza kufikisha kwa hawa wateja. Sasa basi, hizo ni njia tano nilizozungumza. Njia ya kwanza kuomba rufaa, njia ya pili kutembelea, njia ya tatu simu, njia ya nne maudhui na mitandao, na njia ya tano matangazo ya kulipia. Sasa unafikishaje 100 sasa? Kwa sababu hilo ndio lengo letu, angalau ufikie watu 100 kwa siku. Unafikiaje 100? Unachokifanya ni unachanganya katika haya matano kwa namna ambayo utafikia watu 100. Kwa mfano ukasema niombe rufaa 10. Kwa wateja wangu 20 niombe rufaa. Unavyoomba rufaa kwamba bana naye rafiki yangu naye akikupa, wale ambao unawafikia ndio unahesabu kwamba umewafikia. Wale ambao unawatafuta ambao umekupa nafasi mkampigia, huyo unasema umemfikia. Inapokuja kwenye kutembelea, wale ambao unakutana nao kwenye kuwatembelea ukazungumza nao unahesabu umewafikia. Kwenye simu unapopiga simu, wale ambao umepiga ukaongea nao kwenye simu, sasa ukapiga simu ikapatikana, haikupokelewa, usihesabu. Hesabu ambao umeongea nao inahesabika hiyo. Kwenye jumbe mbalimbali, wale ambao wamekujibu ujumbe, unaweza kutuma message 100 wasijibu hata mmoja au akajibu 10, umefikia 10, sio 100. Kwa sababu kama hajajibu hatujui amepata, imepotea au hatuelewi. Na kwenye mitandao maudhui hivyo hivyo, wale ambao wamecomment, wametoa maoni, wamesema kitu, ndio tunawahesabu. Na kwenye matangazo ni wale ambao wamechukua hatua. Kama tangazo linasema piga namba hii hapa, yule aliyepiga ndio tunamhesabu.
Kwa matangazo tunasema bonyeza hapa upate taarifa zaidi. Yule anayebonyeza ndio tunaye mhesabu. Kwa hiyo tumia hizi njia kwa kuzichanganya changanya na kila siku kufikia watu 100, na nakuhakikishia utaweza kufanya mauzo ambayo ni makubwa zaidi na zaidi. Nikukaribisha chuo cha mauzo, tunao programu ya mafunzo endelevu kama unavyojifunza hapa kila siku ya kujenga kwa muuzaji bora kwa sababu kutokea. Lakini pia tunao mfumo mzuri wa kuwafuatilia wateja unaitwa CRM, Customer Relationship Management, ambao utakusaidia, na pia tuna ufuatiliaji wa karibu wa kujenga wewe kuwa muuzaji bora kwa kutokea. Bila kusahau kuna vitabu vizuri vya mauzo, kitabu cha chuo cha mauzo, cha mauzo ni raha, na vingine vingi ambavyo vinakujenga wewe kuwa muuzaji bora kwa kutokea. Asante sana kwa taarifa, maelezo zaidi ingia www.mauzo.tz na utaweza kupata taarifa zaidi. Asante na karibu sana.